PSO, Private Security Officers. Muko gangari? Hebu tutoe sauti. PSO hoye! PSO hoye! PSO hoye! PSO hoye! Asante sana. Mheshimiwa Rais, mimi sitazungumza kwa muda kwa sababu sauti yangu si ile ambayo wanataka wasikie sauti yako. Kwa hivyo nitafupisha tu. Kwanza, kwa niaba ya serikali, mimi niseme munafanya kazi ya maana sana katika taifa letu. Taifa ambayo haina usalama haiwezi ikavuta rasilimali, haiwezi ikavuta wawekezaji katika taifa hilo. Kwa hivyo nyinyi hamufanyi tu vile mnafanya, lakini mnasimamia na mnachunga uchumi wa taifa la Kenya. Jambo la pili, kuna familia nyingi ambazo zinapata usingizi kwa sababu ya nyinyi kujitolea. Watoto wanalala, wanaamuka, wanaenda shuleni kwa sababu yenu. Riziki inapatikana kwa sababu yenu. Kwa hivyo tunasema heko kwenu kama wazalendo wa Kenya. Jambo langu la mwisho ni kwamba nawaomba pia muwe private security officers wa kukomesha matamshi ya kikabila. Muwe private security officers wa kukomesha siasa mbaya. Muwe private security officers wa kudumisha demokrasia na haki za kila mtu. Kwa sababu tumeona mara nyingi taifa linaumia kwa sababu watu wamekosa nidhamu na wanaingiza ukabila. Mheshimiwa Rais anachunga Wakenya wote. Anataka tuwe na continuity. Anataka uchumi upanuke. Kamwe tusikubali taifa letu liongozwe na mtu mwenye hasira, mtu ambaye anapenda kulipiza kisasi, mtu anapenda kuchochea, mtu anapenda kuweka mitego. Tunaelewana? Tuko pamoja? Tutasimama imara? Tutasimama kama Wakenya? Basi nawaomba msimame ili tumkaribishe Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto.